Je, unayajua majina ya timu zitakazocheza Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2025? Barani Afrika, majina ya timu za mpira wa miguu sio tu alama za mchezo, ni hadithi za utamaduni, ushujaa na historia za mataifa. Sasa kuanzia Desemba 21 mwaka huu hadi Januari 18 mwaka ujao, mataifa 24 yatashindana, kila mmoja akiwa na jina la kipekee linaloonyesha fahari yake. Katika kundi A inaanza na Simba wa Morocco, alama ya nguvu za kifalme. Alafu pia kuna Tai wa Mali na jina lilitolewa na kocha Mjerumani miaka ya 1970, Chipolopolo wa Zambia, ishara ya shaba, mali ya taifa, na samaki Coelacanth wa Komoro. Sasa kundi B tunao Mafarao wa Misri, mabingwa mara saba wa AFCON, na vile vile tuna Bafana Bafana wa Afrika Kusini, jina lililozaliwa na ujana wa taifa jipya. Wengine ni Black Antelopes wa Angola, yani ikimaanisha alama ya nguvu, na Warriors pia wa Zimbabwe. Waheshimiwa wa historia ya ufalme wa Ndebele. Hilo ni kundi ba. Hebu tuangazie kundi cha. Kuna Super Eagles wa Nigeria, unajua hiyo? Eagles of Carthage nao wa Tunisia pia ni timu kali sana, pamoja na Cranes wa Uganda, ishara ya amani ni taifa la Taifa Stars ya Tanzania, nyota wa ardhi yao. Sasa hebu tucheki kundi da, ambapo pale tunao Simba wa Teranga, yani the Lions of Teranga ni Senegal, alafu pia tuna Leopards wa DRC Congo na Cheetahs kutoka Benin waliobadilika kutoka kwa Squirrels, pamoja na Zebras wa Botswana, alama ya umoja. Hayo ni baadhi ya majina ya timu za kundi da. Sasa katika kundi E kuna Phoenix wa Algeria, alama ya timu werevu, alafu Stallions wa Burkina Faso na Crocodiles wa Sudan, na pia kuna Nzalang National wa Equatorial Guinea, yani wakimaanisha umeme wa taifa. Sasa mwisho kundi F lina Tembo wa Ivory Coast, ishara ya taifa lao, alafu Indomitable Lions ya Cameroon. Pia tunao Panthers wa Gabon na Black Mambas wa Msumbiji, jina la kasi na ushupavu. Majina haya yanabuniwa na wanahabari, mashabiki au hata mashirikisho. Yanaonyesha jinsi mpira wa miguu ulivyoshikamana na utamaduni wa Afrika. Na AFCON mwaka 2025 itakuwa mwendelezo wa hadithi hizo za kishujaa, ufahari na utambulisho wa kila taifa. Sasa nakuuliza, je, wewe utasapoti timu gani? Tuma maoni yako hapo chini.